Oya, Harmonize, kama ukinisikia this interview, ukiniona whatever, hata video nyingine mzee ameyasbish, ameyafan, whatever the case. Niite one day yenyewe nitakaa kwenye video yako hata for
Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani na matukio mbalimbali. Nadhani mbele yako ukitizama hapa unakutana na sura ya mwanadada mmoja aliyependeza kinoma noma. Tunataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo huwa yanaendelea saizi katika ulimwengu. Sister, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
I say, hivi glass tuanzie kwa the glass yenyewe inaonyesha so bei fulani ya kawaida yani, eh? Tumetoboka kiasi gani hapo bila?
Bahati mbaya, bahati nzuri, it's for my baby. Yeah.
Wow. Hongera shemeji popote ulipo bwana. Unafanya mtoto mzuri anapendeza vizuri namna hii. Hongera sana popote ulipo. Sasa bidada, labda kwa faida ya mtazamaji wangu, kwa majina yako unaitwa nani?
Yasbish.
Yasbish.
Yeah.
Okay. Yasbish, tulipokuwa tunapita na kufika unaambia wewe ni miongoni mwa die fan wa Alikiba. Tunajua kabisa Alikiba saizi kachia album yake ya Only One King na inafanya vizuri zaidi. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana mtaani, mbali na ubora wa album na issue zingine kaa hizo hapo. Vipi wewe kama Alikiba unamzungumziaje?
Alikiba kama Alikiba, he's an artist from Tanzania, a vocalist. He's good.
Yes, he's good. Ina maana unamaanisha kwamba hakuna wakali wa vocal zaidi ya Alikiba Tanzania?
Yeah.
Really?
Yeah.
I say. Kwa mujibu wa Yasbish anasema hakuna mkali mwingine wa vocal nchini Tanzania zaidi ya Alikiba. Lakini bado leo bwana Harmonize amesema yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mziki bora zaidi kuliko msanii mwingine yeyote. Unalizungumziaje hili na unasema hakuna
Yeye Harmonize ameongea kwamba ni mziki kiujumla, hajaongelea kwamba kwa sababu kwenye mziki kuna aspects tofauti na tofauti. Kwa hiyo yeye yule ameongea kiujumla, sasa sijajua ameongea kihusu nini. Sasa mimi Harmonize sio kama namkataa namna gani, vipi mwanangu kinoma, mimi namkubali. Lakini sasa Alikiba na ile melody zake fulani hivi anatuchacha watu fulani afu tunaelewa hivyo.
Sasa yeye kauli ya Harmonize ni kwamba yeye ana sound good kuliko msanii yeyote Tanzania including Alikiba, na amewalenga sana wakongwe kwamba wale wenye miaka kuanzia 50 50 na kuendelea hawawezi kuelewa sound yake kwa sababu anakuja kuchange game. Kwa
Aya, yo okay fine. Yeah, hapo yeye anavyoongelea kwamba wale wa miaka hiyo, kwa sababu anaongea kuhusu generational, mambo yanabadilika obvious hapo mwenyewe kwamba yeye muziki wa kipindi kile sio muziki wa sasa hivi, obvious, hiyo ndio ukweli. Lakini sio kwamba ile kwamba anaweza kwamba akameza mtu fulani akammeza, no. Ani melody ile mtu itabaki standard ya vile vile, heshima ile mtu itabaki mule mule. Lakini ni kwamba vile vitu vinabadilika, na sio kwamba yeye tu, ni kwamba anaongelea worldwide. Hata ukiangalia muziki wa mbele, hata ukiangalia hip hop ya mbele, rap ya mbele ni tofauti. Wamekuja artist tofauti tofauti sasa hivi watu wanaimba vitu tofauti sana, mpaka hata Wakongo wa zamani, hata kina Bow Wow, hata ule Snoop Boy, kuna Snoop, kuna siku alikuwa anafanywa interview aliongea kabisa, mimi sielewi wanamuziki wa sasa hivi hao trap wanaimba nini, but that's it.
wanafanya trap.
Sasa tufanyaje? Ndio wameshakuja sasa, ndio wanamuziki wa sasa hivi, sasa tutafanyaje?
So kwa maana hiyo ina maana tukubaliane na Harmonize kwamba he can change the game.
Yeah, he can change, but he can't undefine. Like, he can't undefine the legends, au he can't undine. Yani hawezi wakatokomeza. Yani wale apisheni zao ziwe pale pale. Yeah.
Sawa, ni comment nzuri sana. Harmonize anakuja kuchange mfumo wa muziki wa Tanzania. Of course ni vema kwa namna yake, lakini umesikia album yake High School kaiachia. Mapokezi yake unadhani?
Yeah, nimeipenda. Alafu kuna nyimbo fulani ile We are outside.
Outside.
Yeah, we are outside.
Kinyamwe sana.
Kinyamwezi mzee, yani ile video babake hata mwenyewe nikakaa kwenye ile video. Oya, Harmonize, kama ukinisikia this interview, ukiniona whatever. Hata video nyingine mzee, ameyasbish, I'm a fan, whatever the case. Niite one day yenyewe nitakaa kwenye video yako hata for free. Outside mwanangu, kizazi.
Kwa nini Outside imekukonga sana moyo video iliyotoka? Ni kitu gani special kwenye hii video ya Outside?
Amna, imekaa kizazi sana. Yaani kizazi. Yeah, nikiwa kizazi wauni wote wanaelewa.
Lakini Blaza pia ameachia ngoma kama mbili hivi, kuna Oya Oya alafu kuna Bwana Mdogo. Ina maana hakuna maadhi yoyote alokuvutia mle ndani?
Ami outside. Outside.
Outside tu. Anyway, sasa hii Outside ni kwa upande wa Harmonize. Tumeshapokea album kali mbili mwishoni mwa mwaka huu kwa wasanii wetu wa Kongwe, akiwemo Alikiba mwenyewe pamoja na Harmonize. Vipi kwa upande wa Alikiba? Maana Yasbish tunasema ni mtu ambaye anapenda good music. Haijalishi what kind of artist ameutoa, mradi ni ngoma nzuri, Yasbish anaishi nayo. Vipi kwa upande wa Ali Salehe Kiba? Umejaribu kupitia album yake?
Kusema ukweli sijasikiza album yote nzima. Siwezi ngaa muongo.
Ila baadhi ya nyimbo ulizozisikia kutoka kwenye album?
Nimezisikia sikia tu kwa watu wamezipenda, naona zimetrendi. Good music.
Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamesustain kwenye game muda mrefu sana. Na miongoni mwa kitu ambacho wanasema kimemsaidia ni nidhamu, lakini pia na misimamo yake binafsi. Unahisi kuna sehemu ambayo wasanii wanaokuja saizi wanayumba kiasi kwamba kwa mfano kauli za kina Harmonize labda wanaweza wasi sustain kwa muda mrefu kama kina Alikiba wa Kongo walivyofanya, au labda wao akina Alikiba walisha fail kuchange game, acha kina Harmonize wa ride the game right now?
Kuchange game mwanangu, kama unataka kuchange game nitamuongelea mwanangu Chidi Benz.
Chidi Chidi mtoto wa Ilala.
Ya, Benz ya mtoto wa Ilala. I'm sorry kauli nilotumia.
Okay, what
Hivyo yani, so sasa nikwambie, haya ni maisha. Na tusongee tu kwenye music, ni maisha tu kiujumla ndio yako hivyo kwamba kuna muda utafika level fulani. Ukishafika hiyo level, utojua jinsi ya kuitumia hiyo level, au sio? Utachanganyikiwa nayo, utapagawa na nini. Kuna interview fulani ni juzi juzi kati, sijui ilikuwa Wasafi, alihojiwa Chidi. Akasema mwenyewe hela alikuwa nazo ya kutosha, ila zikatambana hapa na hapa na hapa, zikaisha.
ya kutosha.
Akachukua huyu, akachukua huyu, akachukua huyu. Ndio inavyokuwa kwenye maisha. Mtu yoyote yule utapata hela, hata wewe mwenyewe kesho kutwa unaweza kupata hela, lakini huwezi jua hata imeenda wapi. Kesho unaamka kwa uko empty, unakuja kuwaza alikuja mtu fulani, kibunda fulani, achukua mwanangu kibunda fulani, afu fresh maisha yanaenda. Kwa hiyo ndio hivyo, hata kwenye music ndio hivyo, unafika level fulani, lakini hata hujui ile level ulifikaje vipi uka down.
I say, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, bado tuko na Yasbish miongoni mwa wadada hapa town ambao wanafuatilia sana game yetu kwa ukaribu sana. Ni mtu ambaye kama unavyomsikia anazama kwenye hip hop, lakini bado hata muziki wa kizazi kipya yuko fresh. Yasbish, labda neno la mwisho kwa upcoming artist, lakini na kwa artist wetu kwa ujumla,
Artist nani?
yoyote hao wanaokuja underground tuseme au chipukizi, unawaambia nini kama mdau wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla?
Wawe very very, yani wawe, si nikwambiaje, wawe na mambo mapya, yani wawe na concept zenyewe, yani wawe na concept za kwao, wawe yani na script za kwao, yani they have to be them, yani be you, yeah, be you,
Hizi issue za kukopi kopi waweke down.
or just be you, alafu maisha yanaendelea.
Haya, Harmonize Yasbish huyo hapa anazungumza na wewe saizi. Kaielewa vibaya mno outside.
Yeah, outside my number one song, yo, that video is lit.
So thank you very much, Yasbish.
Thank you so much.
Thank you for your time.
Yasbish, Instagram YA3S3_BISS. Yasbish.
Okay, thank you very much.
Tulikuwa na mwanadada Yas Bish, ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, ambaye amejaribu kushare na sisi kuhusu game kwa ujumla, muziki wa Bongo Flava, hatua tunazozipiga kwa sasa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna watu ambao wanaifuatilia game yetu na wana appreciate kile ambacho wasanii wetu wanafanya. Pia na wewe unaweza kuwa na maoni yako, dondosha hapo chini comment yako yoyote ile, nasi Hatua TV tutajibu kila comment ambayo utaiacha. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.